BK TV.
Okay, right now in exclusive interview ndani ya BIN K TV Online. Bane, tuko na watu wakali sana ambao tunapiga nao story. Saizi BIN K haibagui, ipo kote kote, tunasaka kila nature. Bane, saizi katika industry yetu ya muziki kuna wanamuziki ambao wanakuja vizuri, wanafanya vizuri na leo wana skendo kubwa sana ambayo imesababisha sisi tukakutana nao leo. Bana, tunakwenda kupiga nao story na kuna mambo mengi sana tutapata kutoka kwao. Aise, karibuni sana.
Poa poa brother.
Asante.
Ya, mambo yanaenda lakini
Fresh kama
Safi tu kama kaa.
kama kawa.
Kama fresh kabisa.
Bwana, kila mmoja itambulishe kwanza kwa majina afu baadaye tuangalie tunaendelea na kitu gani.
So my name is Malvo Boy, together we can chat for. Naitwa Malvo Boy ara Yedede, hapo unaweza ukaniita Yedede. So mimi ndo CEO wa group lili linaitwa Future Music, so ndo mimi Yedede hapa naongea.
JDT Malto Boy CEO.
Yeah.
Okay, poa, asante.
Yeah, ukipenda unaniita Kamanda au Rojo Rojo. Yes.
Kamanda Rojo Rojo.
Yeah, ndo majina yangu hayo.
Mambo yako nayasikia, nikipata hata neno moja inakuwa ni issue sana.
Ni issue sana so.
Yeah, come on.
Yeah, okay. Ukitaka uniite Destroyer na ukitaka maki mimi naitwa Destroyer, ukitaka uniite Control Boy yani.
Destroyer.
Yeah.
Uliwahi kuvunja ya wapi?
Sema si unajua mavurugu vurugu za nyumbani mpaka nikajipanga hiyo jina.
Au vipi? Uliwahi kuvunja nyumba au ilikuwa
Hamna. Sema tu vurugu vurugu sana, wenzangu wakaanza nitaita, wewe jamani Destroyer sana.
Destroyer, Destroyer
Kwani kama nikaona ni jina nzuri sana kujipanga nayo.
au vipi?
Ah, kazi.
Bana, tuambieni kwanza Future Music kwa maana mko wengi, hatuwezi tukaanza historia ndefu sana kila mmoja mmoja. Kwa hiyo saizi hapa tunaenda kwa kuweza kujua brand yenu ya Future Music ilianzaje.
So fresh.
Future Music ilianzaje labda
Yeah, so Future Music ilianza mwezi Ramadhani ya mwaka jana hapa. So yeah, ndio watano hivi watano kabisa.
mwaka jana. Ulikuwa mwezi wa 5, okay? Yeah.
Yeah, hiyo siku ilikuwa ni msikitini, so sema mimi hapa ndo CEO wa huu mwaka, so siwezi nikaongea mengi sana ya huyu hapa ndo mwanzilishi wa Future Music. So namkaribisha huyu bro hapa Destroyer, ndo secretary wangu aongee yote. Destroyer,
Destroyer.
Yeah, Destroyer Control
karibu sana.
Destroyer.
Boy.
Ndio.
Yeah, wewe ni Muislamu?
Mimi ni Muislamu.
Okay, ndio kwa maana ulianzisha kundi siku ya Ramadhani au mwezi Ramadhani.
Ndo maana yake.
Okay, hebu tuambie sasa ilikuwaje?
Unajua The Future Music kama kawaida ilianza tu kama kawaida kama kundi zingine tu za kawaida.
Okay. Ilikuwaje, labda maono yalitoka wapi? Si unajua mtu anaweza kama amelala ukaota au ulikuwa uko sehemu fulani.
Unajua tangu zamani tu nilikuwa na mipango za kuanza imba.
Yeah, inawezekana.
Okay.
Sasa kupata management ilikuwa ngumu.
Ilikuwa ngumu sana hivi.
Sasa siku moja kitaani kuna dogo fulani hivi, maana mimi kawaida tu wenzangu walikuwa wananiona kurapu, walikuwa sema huyu dogo anavijua kweli.
Anajua sana hivi. Okay.
Sasa siku moja ukakuja dogo fulani na sijui anataka kupima kurapu na mimi.
Okay. Ikaweje?
Sasa ndo nikasema dogo nataka kupima mimi, nikasema fresh basi tuanze. Dogo wakatuwekea beat pale.
Yes.
Dogo akachana kuchana kuchana kuchana, wakasikia alivyochana fresh. Sasa mimi ndo nikaingia nikachana. Sasa ile kuchana dogo nikampiga chini yani.
Okay.
Sasa kulikuwa mtu fulani pale pembeni yangu akapenda ile kurapu yangu.
Siku hiyo ulichana vipi? Labda tuchanie kwanza kidogo.
Maana siku ile unajua nilichana, maana shapita siku nyingi, maana nilichanaga full style nzuri sana.
Ushasahau nini?
Nilichana full style kwa hiyo lazima nisahau.
Eh bana, lakini ulimfunika.
Yeah, ndio.
Alikuwa ni mdogo wako, alikuwa ni nani?
Amna mtu mwingine tu kawa rapa rapa fulani fulani tu yani, ila nikamfunika.
Okay.
Sasa baada kuna mmoja hapo pembeni yangu akapenda ile kurapu yangu, akaniambia dogo njoo kwanza. Tukaongea tukaongea, akasema vipi? Kwa kizi niona kurapu yako kuona nataka nikufanye utafute wenzako ili mwanze kazi.
Yes.
Sasa nianze mimi niwasaidie kwanza kuwaingiza studio.
Studio yani. Kwa pesa yake.
Kwa pesa yake.
Yes.
Ila baada ya hivyo akaniambia poa, nikasema poa basi. Kufanya mchakato ukimaliza kila kitu nitikise.
Okay.
Sasa yeye akafanya mambo yake, ndio siku yake nitikisa, akaniambia poa, kila kitu kishakaa sawa. Kwa hiyo fanya mpango, utafute wenzako kama ni watatu wanne ili mwanze kazi.
Ishakaa sawa. Okay. Ndio kama umemtafuta nani?
Ndio nikawa nimetafuta majamaa hawa, maana tulikuwa naingia nao msikiti moja.
Nani na nani? Nani na nani hao majamaa?
Nikatafuta Malvo Boy na Kamanda.
Wote Waislamu.
Wote Waislamu hao.
Sote Waislamu bro.
Du, ewane. Kundi limebebwa na Waislamu.
Waislamu kama
Hapana, Waislamu.
Kwa hapa nyama
WCB hivi.
Waislamu watupu.
nguruwe hamna.
Hapana.
Hiyo ni najisi kweli kweli.
Tuna
Hiyo ni najisi au vipi?
Ndio, yeah.
Eh bwana, ya ikaweje sasa?
Ndio ikawa hivyo, nikatafuta majamaa tukafika, nikamwambia tayari nishapata watu wangu, wewe nataka tu hapo tuanze kazi.
Okay. Mkawa mmeanza.
Jamaa akasema tukawa tunaanza kazi, yani zoezi zoezi, tukaingia studio.
Kwa saizi una watu wangapi?
Au mko watu wangapi jumla?
Sasa hivi kwenye kundi tupo watu 5.
Watu 5. Yao, hapa tuna watatu, wengine
Wengine wawili wamebaki, kuna mwanamke na mwanaume.
wamebaki wana issue gani labda mpaka wabaki wakati mngetakiwa mje wote?
Sema mwanamke mambo ya kanisani, sasa alichelewa kutoka kanisani ndo akashindwa kuja.
Akashindwa kuja.
Yeah.
Yule mwingine mwanaume anaumwa umwa.
Anaumwa. Basi poleni sana ise.
Asante sana Somba.
Asante sana.
Okay, poa. Moja ya skendo ambazo zipo saizi zimetrend ni ZD Baby Star kutoka Kirui Gary Stars ambaye sasa hivi inasikika na taarifa ambazo zipo saizi zimemchukua nyie. Ya, naomba labda mtuambie issue ikoje labda ya ZD Baby Star kutoka Kirui na nyie kuweza kuwania kumchukua ZD Baby Star.
Yeah, hiyo hapo ni kweli. So mimi ndo nimemchukua huyo Zedi ya nimemtoa Kirui huko ndo nimemleka kwenye Future Music hapa. So ndo hivyo.
Okay, mbona unacheka bwana? Inakuwaje labda?
Like tu kwenye simu.
Ah, kuna kitu ulikuwa unacheka kwenye simu.
Yeah.
Okay, kwa umemchukua kutoka Kirui.
Yeah, ndio nimemchukua.
Umeonaje labda Nyago hawezi akaona kwamba umefanya kitu cha hatari sana, maana ukiangalia Kirui ni na muda nyie labda mmeanza mwaka jana tu, labda inakuwaje hiyo kitu?
Yeah, hiyo sio mbaya sana. Kama vile utaona ndo hivyo. So sijui.
Imetokea sasa ZD Baby Star baada ya kutoka Kirui Bisoshi, sasa hivi kuna ngoma ambayo amepiga na Emoda, labda ilikuwaje? Mlikuwa mjaongea naye au ilikuwaje mpaka aweze kupiga ngoma hiyo na Emoda?
Yeah, hiyo ngoma hapo hapo nimemwachia tu ai nani ndo nimchukue sasa.
Okay.
Yeah, ndio hapo nimemwachia tu ai perform hiyo ngoma moja, ya hiyo ngoma moja ndo afu aje kwenye Future Music.
Kwenye Future Music.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwaje labda mazungumzo ya nyie na yeye labda ilikuwaje? Tuambie kwanza.
Brazo, unajua hiyo mipango tangu zamani tu, wakati tunaona ule mwanamke sijui Zaidi Baby Star akapiga ngoma kwanza, tulifurahia kuimba yake, tukasema au lazima tumpangie mpango ile aje kuimba kwenye kundi letu.
So na bosi mwenyewe akamfurahia yani.
Bosi alimfurahia.
Sana yani.
Yeah, ndio so.
Eh bwana, sasa mchongo mzima wa nyie kuongea na Zedi ndio nataka niujue sasa. Yaani ilikuwaje labda mlimuita Zedi mkamwambia Zedi ni hichi ni hichi ni hichi, bosi ashakufurahia. Nyie mtamlipa shilingi ngapi kwanza? Hebu tuambieni.
Yeah, hapo sio mbaya, sio mbaya kabisa. Mimi nitaongea ukweli mzima, mimi nitaongea hapa. So, yani Zedi namlipa kwa mwezi shilingi 250,000.
Eh?
Ndio uwezo wetu yani hapo.
Ndio.
250,000.
Yeah, 250,000 ndo namuita.
Wewe unalipwa ngapi? Ah, subiri kwanza. Destroyer analipwa shilingi ngapi?
Yeah, huyu hapa ni 300,000 na 30,000 ndo namlipa.
300,000. Jamani, msidanganye media, msidanganye
Ndo
Hamna, hiyo hapo ndo ukweli.
mashabiki.
hivyo,
Waambieni ukweli.
Na bado mabaki ya shooting hapo.
ndo kweli huo.
Msimwambie bosi, bosi, bosi anaweza akajiona anatoa pesa ndefu kumbe hamna pesa hapa.
Ah, anatoa hela kubwa
Hamna,
Eh?
sana.
ndo hivyo, ndo
Ya, hiyo ndo hela yenyewe kabisa. Ndo hela yenyewe.
Ah, unajua kuna watu wakifika mbele ya media wanataka kuongea maneno mengi sana hivi,
Hapana brother,
Hamna brother.
waonekane wako juu sana.
Hamna
hamna bro,
si hatuko kama hivyo
kweli.
ndo hii, ndo kweli huo, ndo kweli.
brother.
Huo ndio kweli.
Ndo kweli wenyewe.
250,000.
250,000 ndo tunamlipa Zedi.
250,000.
Yeye alikwambia kwa Nyago alikuwa anapata shilingi ngapi?
Yeye ni 50,000 kwa mwezi ndo alikuwa anapata.
50,000 kwa mwezi. Kwa hiyo mmepiga double. Kwanza sio double.
Tumempiga triple yani, tumempiga triple.
Ni zaidi ya double.
Watu tulimpenda kuimba yake, tulikuwa tukimchukua na Mrs. Nelly kule msanii
Tulimpiga triple ya hela ambayo
Demu anaimba
wetu.
anapokea Kirui yani.
vizuri sana. Ule demu. Yeah.
Tukiwachanga wote wawili tuone fresh sana. Kuna ngoma ambayo tunaandaa, ni wao wawili watapiga hiyo ngoma.
Sasa hivi inaonekana unakuwa ni ugomvi mkubwa sana. Mnachukua wanawake wa watu ambao tayari wameshatengenezwa, nyinyi mnaenda kuchukua. Sijui labda mnashindwa kutengeneza wa kwenu, kusuka wa kwenu wakiwa bado mwanzoni au inakuwaje?
Hiyo hapo hatushindwi bro. Ya huyo Zedi tumemchukua kwa sababu anajua kazi. Na mtu kama anajua kazi mchukue tu. Hata Mbosso alichukuliwa kwenye sijui ya Moto Bendi.
Mbosso alichukuliwa. Okay.
Alichukuliwa na Mondi. Na sisi tukamchukua demu anajua kazi na tukamlipa hela zaidi ya huyo Nyago sijui nani.
Tukampiga triple yani.
Ya ndio kama hivyo bro.
Eh bwana, nataka niulize swali ya kizushi hapa kwanza. Kila mmoja analipwa 300,000.
Yeah.
Ya, naomba kila mmoja aniambie simu aliyomiliki ni ya shilingi ngapi?
330,000. Yeah, hii yangu simu hapa ni ndogo sana, sio mbaya.
Ni simu aina gani?
Yeah, hii hapa ni Camon.
Come on.
Yeah.
Inanua shilingi ngapi?
Yeah, hii hapa ni ya 350,000.
350,000.
Ndio.
Eh bwana, umemiliki simu gani?
Yeah, Infinix.
Ni ya shilingi ngapi?
250,000.
250,000.
Yeah.
Simu gani umemiliki?
Bro, unajua kawaida mimi namiliki nani hapo Pouvoir yani.
Okay, umenunua shilingi ngapi?
Hiyo Pouvoir hiyo nilinuaga 450,000 hiyo.
450,000.
Yeah.
Ah, Pufara aina gani?
Pouvoir ina sijui namba ngapi tena, unajua vya namba sikariri, haina mpya mpya sijui inatoka maana zinatoka toka
Haina mpya, haina mpya hiyo, mpya mpya fulani hivi
Ah, 400,000.
quality mpya.
Yeah, 450.
Yaani baza unatupiga
Au alipigwa hapo?
Hamna bro.
Hamna, hiyo hapo ni mpya.
maneno mpaka sisi wenyewe tunacheka. Yaani kama utuamini
Hakupigwa hiyo.
Hamna, unajua hiyo ni toleo jipa ambazo zinakuja sasa quality mpya yani.
amini.
Yeah.
Da, se Future Music yenyewe ni hatari.
Hamna bro.
Na maneno mengi sana hivi.
Hapana brother, ni mambo ya ukweli kabisa.
Eh bana, twende kwenye mziki wenu sasa.
Ndio.
Sasa hivi mlikuwa mnafanya mziki na nimeona kuna ngoma yenu ambayo imefanya vizuri sana inaitwa Wachukwa.
Wachukwa.
Ya, ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana sasa hizi na K20, na ni ngoma ambayo imeonyesha kwamba sasa hivi mnafanya mziki na mziki wenu unakuwa sana. Labda ni issue gani ambayo mlitumia kwa hiyo Wachukwa tofauti na hizi ngoma zingine, kwa sababu ukiangalia ziko down sana, lakini hiyo ngoma imepanda view nyingi sana. Inakuwaje labda?
Yeah, hiyo.
So hiyo au nataka kwa tablo kuongea sijui nini ndio kuna shida.
Yeah, okay, so hiyo idea hapo ni idea nzuri cha kwanza, so na hii inafundisha.
Yeah. Okay.
Yeah, ndio hapo ni idea nzuri na so ndio hivyo tu, ni nzuri sana zaidi.
Na watu wengi waliipenda sana yani hiyo idea.
Watu wengi walipenda hivi.
Ndio, na ndio kwa maana inatembea hivyo.
Ndio maana inatembea.
Ndio.
Inatembea sana, so ndio hivyo yani.
Okay. Labda kabla tujaendelea kabisa, naomba kila mmoja nitolee kwanza maneno mawili matatu hivi. Unaona eh? Tupigie verse 2 3 4 5 6. Yeah. Simu imedondoka.
Ah, yeah, hapo imedondoka chini.
Hakuna shida, bosi atamnunulia nyingine.
Okay, unaweza ukachukua, haina shida. Chukua tu, haina shida. Bosi anafanyaje?
Atamnunulia nyingine. Sio mabosi.
Ah ah.
Management iko zaidi ya fit yani.
Nyewe waga mnadanganya, unakuta bosi hajakununulia simu, unasema bosi ndio kakununulia.
Unajua mabosi wanafanya kazi yani.
Yaani mabosi wanalipa kabisa bro. Wanatoa hela kabisa.
Wanatoa hela ndefu.
Unajua
Wanatoa hela.
Yeah, hela hapa zimeshuka ndugu yangu, hapa hela.
wewe mwenyewe tunaziona.
Yeah, hela ni hatari.
Naona hizo simu sijui nimenunuliwa au ni za kwenu binafsi sijui.
Hizo management imenunua hizo na tunaza kwetu za pembeni ambazo sisi wenyewe tumejinunulia.
Tumejinunulia. Sijui kama brother zangu hapa simu ndogo ni ya kwake mwenyewe.
Tofauti na ndogo na kubwa nyingine ambayo mimi mwenyewe nimenunua na kuna nyingine ambayo ni ya kazi ya The Future Music.
Kwa hiyo una simu ngapi?
Mimi nakuwa na simu tatu.
Una simu aina gani? Simu aina gani?
Sema simu ambayo management imenunulia ndio ile Pouvoir, na kuna nyingine ambayo ninayo Infinix ambayo nimejinunulia sasa mimi mwenyewe.
Phoenix. Okay. Yeah, nataka labda tuanze hapa kwa Destroy. Yeah.
Yeah.
Fanya kwanza mambo mwanangu. Wewe si unaimba slow au unapigaje?
Mimi napiga hip hop.
Unapiga hip hop. Changanya kwanza mambo aisee.
Okay, Control Boy unapanga mipango unishinde kati mimi nishapanga kabla yako mwaka huna kushinda faster to dollar kati fuck. Okay, we here, let's go destroy Control Boy.
Eh bwana. Hey, hatari sana hiyo.
Ni hatari.
Noma sana.
Mimi namkubali.
Labda tuhitaji comment, ngoja tuhitaji comment. Yeah, mshabiki yoyote wa Future Music nafikiri unawapata saa hizi hapa. Yeah, kama una comment yoyote unaweza kaandika kwanza neno moja ya hii mistari ambayo imetoka hapa. Andika neno moja tuweze kuangalia kama kweli ulimpata au hujampata waimbaji wako hao. Yeah.
Ya, naitwa Kamanda. Mimi bikomi kamanda kwa masebsi mete tikitaka tikitiki na bayaye watapata taka wasitake na mtiki vile kiki wataki mimi rapa napeleka marapa matako kama oh mama siku zetu maskani tunatunga tunajua kubatela ndugu zake na plan mbona kimya.
Eh bwana, kutoka kwa Kamanda, kama kuna neno lolote ambalo ulishika, hebu tuandikie kwa comment. Kamanda, neno fulani ambalo umekamata kutoka kwa mistari ambayo
BK TV.